Nimebahatika kukutana na kundi jingine la wahudumu wa baa na grocery Nachingwea, baadhi yao. Kulikuwa na baa zaidi ya 12, wahudumu wao walifika hapa na lengo lilikuwa ni kuwasikia changamoto ambazo wanakabiliana nazo kwenye utendaji wao wa kazi. Kwa hiyo tumesikia mambo mengi, kuna mambo ya udhalilishaji wa kijinsia yanafanyika huko, kuna vitisho. Baadhi yao wamelalamika kwamba hakuna mikataba au kama ipo mikataba lakini mikataba haiheshimiwi na wamiliki wa baa. Lakini wengine leo nimepata jipya kama kuna gate pass, maana baadhi ya wamiliki wa hizi baa wanawauza kimwili hawa wahudumu, kwa maana unapewa gate pass, unatakiwa utoe shilingi 10,000 basi uondoke na mtu. Kwa hiyo haya yote tumeyasikia, na Ijumaa kwa maana tarehe 16 tutakaa na wamiliki wote wa mabaa hapa na mameneja na wao kuongea nao ili kuwa na mustakabali mwema wa Wanachingwea yetu, kwa maana hawa wahudumu wa hizi baa na wao wathaminiwe, waonekane watu wenye maana, sio watu ambao wa kukandamizwa, wa kuuzwa, wa kupigwa na kupata vitisho. Pamoja na hayo tumewasisitiza kwamba watumie jeshi la polisi kwenda kutoa taarifa matendo yote ambayo wanafanyiwa. Umemtaja mtu mmoja hapa anaitwa Wandiba, lakini bahati nzuri jeshi la polisi linamjua, basi na wenyewe watamfuatilia ili kuona haya mambo, matendo ambayo yanafanyika. Pamoja na hayo, kwa sababu Ijumaa tutakaa na wamiliki, basi na watanisikia nasema nini. Lakini pamoja na hayo ni kwamba shughuli za baa, wahudumu hawa hawatakiwi kubezwa, hawatakiwi kuonekana kama ni wahuni. Hapana, maana tena mahoteli makubwa kuna baa na kuna wahudumu naona heshima. Kwa hiyo kubwa hapa lazima tujenge daraja zuri, tujenge msingi mzuri kwamba wahudumu mabaa waheshimiwe, lakini na wenyewe wahudumu wa baa wajitambue, kwa sababu tatizo vile vile na wenyewe wakati mwingine hawajitambui. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo tutakutana na watu wa mabaa, basi tutaongea nao, lakini kubwa tuone kwamba haki na stahiki za wahudumu hawa zinaweza kupatikana kwa 100%, kusiwe na unyonyaji, kusiwe na kuumizwa hawa wahudumu. Wakati mwingine sio vyombo, ni watu tu kutumia mgongo wa vyombo, sababu hili sisi na sisi kama serikali ya wilaya tumesikia kuna mtu anajiita yeye ni tisa akipita kwenye mabaa, kwa hiyo hawa anawatisha, lakini tayari na yenyewe sasa tushaanza.